Natumaini u mzima wa afya na mimi ni mzima pia. Leo naletea simulizi pendwa inayokuja kwa jina la Namtaka Mwanangu. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi mahiri anayejulikana kwa jina la Yusufu Anthony. Simulizi hii inaitwa kwenu na Peres Elias kutokea Yusufu Anthony Stories. Simulizi hii imeandaliwa na mwandishi mahiri wa vitabu nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Yusufu Anthony. Pia simulizi hii itakujia kwa wiki mara 4 ambayo itaanzia Jumatatu hadi Alhamisi. Pia tutakuchangie mchango kidogo sana wa shilingi 200 kwa kila sehemu. Simulizi hii utaipata wapi basi? Simulizi hii utaipata kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, WhatsApp na Twitter. Kwa Facebook utaipata kwa jina la Yusufu Anthony. Kwa Instagram utaipata kwa jina la Yusufu Anthony 1. Na kwa Twitter utaipata kwa jina la Yusufu Anthony 3. Na WhatsApp utaipata kupitia namba 062 45 91 51 mwisho 3. Pia kwa yeyote atakayetaka kuungwa kwenye grupu la mwandishi atatumia namba hiyo hiyo ya WhatsApp ambayo ni 062 45 91 51 mwisho 3. Namba hiyo unaweza ukatuma ujumbe wa kawaida kabisa na kupiga simu kawaida. Karibuni tuanze simulizi yetu sehemu ya kwanza. Familia ya Mzee Abduli na mkewe anayefahamika kama Mama Abdalla inaishi kwa amani na furaha kubwa katika jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Bunju A. Wanandoa hawa wawili wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume aitwaye Abdalla. Abdalla ni mtoto mwenye miaka 4 anayependwa sana na wazazi wake wote wawili. Siku moja mida ya saa 4 asubuhi, Abdalla alitoroka nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kucheza na watoto wenzake. Licha ya wazazi wake kuikemea tabia ya kucheza mbali na nyumbani mara kwa mara. Baada ya kufanikiwa kupita getini bila kuonekana na mtu, Abdalla alichomoka kasi ya ajabu bila kuangalia nyuma, akielekea sehemu alipoona watoto wenzake wakicheza michezo ambayo hakuitambua kutokana na kukaa ndani kwa muda mwingi bila kujichanganya na watoto wenzake. Mama Abdalla alisikika akiuliza, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mzee Abduli akamjibu amelala. Alimjibu amelala bila kumtazama huku akiendelea kuburudika na utamu wa chai pamoja na mkate uliotiwa asali. Lakini mbona alikuwa ameamka? Kwani amerudi kulala? Mama Abdalla aliuliza. Akamwambia mumewe, mimi natoka naenda kazini sasa hivi. Sasa hivi. Ngoja, mimi natoka naenda kazini sasa hivi. Wewe endelea kupata kifungua kinywa na umwache mtoto asinzie, usimwamshe. Hakikisha hilo ni jukumu lako la leo. Nafanya kazi zote, pia nimekuachia pesa pale kitandani. Kanunue sabuni, fua nguo zangu na za mtoto. Mama Abdalla aliongea na kuondoka, kumwacha mzee Abduli akiendelea kupata kifungua kinywa.
Baada ya kumaliza kunywa chai, mzee Abduli ambaye yupo chini ya mkewe kutokana na kutokuwa na kazi, licha ya kumzidi umri mama Abdala, mzee huyo amekuwa akifuata maagizo yote ya mkewe na kumsikiliza kila anachokisema, kwa sababu hata nyumba aliyoishi amejengewa na mkewe. Mzee Abduli alianza kufanya kama alivyoelezwa na mkewe. Ilipofika saa 7:30 mchana alikuwa ameshamaliza kazi zote alizopewa. Ni saa 8:40 mchana. Abdala anashikwa na njaa kali sana, kwani alikuwa hajapata kitu chochote toka asubuhi. Mtoto huyo alijikuta akicheza peke yake, watoto wenzie walikuwa wameshaondoka makwao. Mtoto huyo akaanza kutangatanga na kutafuta njia ya kuelekea nyumbani kwao. Kutokana na kuwa mgeni wa mji, mtoto huyo anajikuta akitembea mpaka Bunju B kutoka Bunju A ambapo ndipo nyumbani kwao. Mungu wangu, sasa hivi ni saa 7 na Abdala bado hajaamka. Mzee Abduli alitamka maneno hayo akiwa amekaa sebuleni. Ana nini lakini huyu mtoto? Mbona anataka kunisababishia matatizo na mama yake? Au nikamwamshe? Hapana, siwezi kumwamsha. Make mama yake akijua mimi ndiye nimemwamsha, nitalala wapi leo? Acha niendelee kulala, asiniumize kichwa kabisa. Azidi kujiongelesha na kujijibu mwenyewe. Akiwa amepitiwa na usingizi juu ya sofa, mzee Abduli alizinduliwa na mlio mkali wa honi uliosababisha mzee huyo kudondoka chini kutokana na kihemuhemu na wenge la usingizi alilokuwa nalo. Mzee Abduli aliamka haraka haraka na kwenda kufungua geti huku akihema kwa kasi. Kwa maana alijua cha moto angekipata kutoka kwa mkewe kwa sababu alichelewa kufungua geti. Mama Abdala alipitisha gari kwa kasi la ajabu huku akiwa amefura kwa hasira kali kutokana na kupiga honi mara tano mfululizo bila kufunguliwa. Baada ya kushuka kwenye gari, mama huyo wa shoka alimfuata mumewe na kumtia mabanzi ya uso bila huruma maskini, yaliyopelekea mkojo kumtoka mzee Abduli bila kutarajia, huku akipiga kelele za kuomba msamaha. Baada ya kuona kipigo kimemzidia, mzee Abduli aliamka na kukimbilia ndani huku mkewe akimfuata nyuma. Itaendelea sehemu ya pili kesho. Ukitaka kuwa wa kwanza kupata nifuate inbox, nikupatie mapema haraka iwezekanavyo. Asante.